A-Town kipindi cha nyuma, bila kuwa mbabe huwezi kusurvive, kwa sababu yani baadhi ya makundi mengi ndio kile kipindi cha nyuma unakuta mtu alikuwa hawezi kwenda disco bila kisu, na ndicho kilichochangia chote hiki beto kuuana sana kwa wasanii kama nini hivyo.
Uko msemo wa Kiswahili unaosema abiria chunga mzigo wako, lakini neno hili likitamkwa kwa abiria anayetoka mkoani kuingia katika jiji hili la Arusha, basi msisitizo hukaziwa. Ndugu abiria, sasa tunaingia katika jiji la Arusha katika namna fulani hivi ya tahadhari. Nijaribu kuwaza kwamba watu wana mtazamo gani kuhusiana na mtindo wa maisha ya watu wa Arusha. Mitazamo ikoje huko nje wanapolisikia jiji la Arusha na watu wake? Ilinipa kazi ya kuja kuzungumza na moja kati ya malijendi katika jiji hili la Arusha maarufu kama Ras Omega, moja kati ya watu ambao wana majina lakini ni wakongwe katika mambo mbalimbali. Tutapiga stori nyingi sana kuhusiana na maisha ya watu wa Arusha, lakini pia nitakurudisha nyuma katika swala zima la operation ya Arusha bila beto inawezekana. Kama kuna muuni Arusha kwa sasa hivi anayesema kwamba Arusha yeye ni muuni, na kurudisha miaka 10 nyuma iliyopita, alafu nitakwambia wewe sio muuni. Kuna wauni walishafanya uuni nyuma, lakini wakasema Arusha bila beto inawezekana. Mimi naitwa Msagati Julius. Ni follow katika Insta page kama Msagati the Informer, Mr Information. Kumbukumbu za wahenga zinasema kwamba kipindi cha nyuma Arusha haikuwa na tofauti sana na Mexico. Hapa watu waliishi katika mtindo wa makundi, vijana wa mitaa kwa mitaa walikuwa wakiishi katika mtindo fulani hivi ambao wanasema mwana wa kundi letu haguswi na muuni yoyote. Haikuwa salama sana kwa namna fulani, lakini wakaja kusema kwamba no, tuishi maisha. Niko leo hapa na Ras Omega ambaye ana mengi sana kutuambia kuhusiana na kile ambacho yeye ali experience.
Ras Omega ni rasta ambaye ni mkongwe ndani ya A-Town, yani mimi ni legend katika mziki wa reggae music na A-Town, na pia ni legend katika mziki wa HIPHOP. Yani vijana wote wa A-Town wananipa respect kama Big Daddy, yani heshima yangu napata, na kwa hilo namshukuru Almighty Jah.
Unatajwa kama moja kati ya malijendi wa nyuma ambao waliviona vipaji vya watu kama weusi na kadhalika. Hili limekaaje kwako?
Hilo ni kweli kabisa kwamba baadhi ya vipaji vingi nimevitambua na vipaji vingi nimeshirikiana nao, yani mimi na tumekwenda sawa kabisa. Pamoja na age yangu mimi, wengi wote walikuwa ni wadogo sana kwangu, ndio, lakini tulikuwa tunakutana kwenye matamasha, wao wenyewe wakifanya mziki wao wa HIPHOP na mimi nikiwa katika reggae. Yani najiamini sana na pia nawaamini sana machali wa ara, yani panapokuja kuhusiana na mashindano ya mziki wa A-Town niliwaamini sana au vijana wa HIPHOP, kwa sababu ukizungumzia hip hop yani in Africa, yani naweza nikakwambia ni Arusha ndio chimbuko la hip hop, yani ya Arusha yani.
Ras Omega, useme wewe ni mzee ambaye ujana wako umelia katika jiji hili la Arusha. Tupitishe katika shughuli zako hapo katika kipindi cha ujana wako. Harakati zilikuwaje? Ulikinukishaje katika jiji la Arusha?
Yani A-Town kipindi cha nyuma, bila kuwa mbabe huwezi kusurvive, kwa sababu yani baadhi ya makundi mengi ndio kile kipindi cha nyuma unakuta mtu alikuwa hawezi kwenda disco bila kisu, na ndicho kilichochangia chote hiki beto kuuana sana kwa wasanii kama nini hivyo. Ndio maana end of the day ikatubidi tu tufomu kwa beto inawezekana. Ni baada ya kwamba sasa yani kulishafikia kwamba ni sisi kwa sisi wasanii sasa ambao tunaekeana chuki, kwa sababu ilikuwa ni makundi na makundi, yani alikuwa kuna makundi mengi sana, kina Hardcore Unity, kuna Watengwa, kuna River Camp Soldiers, yani alikuwa ni makundi mengi, akina Fazaneli walikuwa wanaitwa nani tena nani, unacheki. Kwa hiyo yani makundi yalikuwa ni mengi, yani kiasi ambacho ilishafikia kama vile ni uhasama fulani, ndio. Lakini hicho kitu end of the day tulikuja tukakimaliza, tukaungana, tukawa kitu kimoja kupiga vita Beto, yani kwamba A-Town bila beto inawezekana, na hapo ilitokea hiyo ni baada ya Father Nelly kufariki, ndio hapo tukaweka msisitizo kwamba jamani, A-Town bila beto inawezekana, sababu tulipoteza moja kati ya ma legendary wa HIPHOP. Kwa hiyo ilibidi hapo ndo mkakati uanzie hapo.
Fariki kwa Father Nelly kulikuwaje mpaka watu mkaja kusema enough is enough?
Yaani kufariki kwa Father Nelly kulitudhoofisha sana na tulifedheka sana, kwa sababu mtu kama Father Nelly, X-Plastaz walipeleka mziki wa Tanzania mbali sana yani, au vipi? Walipeleka nje ya nchi. Nadhani hicho kitu kiko wazi au vipi? Kwa hiyo na yeye mwenyewe pia tulitegemea yeye akienda kule atavuta na wengine pia. Sasa baada ya kufa, nadhani hata lile kundi simuona kama limeyumba fulani au sasa tunaona kitu kama hicho. Yeah.
Ras Omega, kwa kipindi hicho Arusha ni kwa namna gani haikuwa salama, hasa kwa wageni ambao walikuwa wanajaribu kuja kuanza kuja kuanzisha maisha hapa Arusha, lakini kwa mtindo ule wa maisha kipindi hicho, hofu yao ilikuwaje?
Yaani wageni walikuwa wanaogopa sana A-Town, yaani wanaiogopa haswa watoto ambao ni wa Dar es Salaam wakija A-Town, yaani walikuwa wanaogopa vibaya sana, na kitu ambacho walikuwa wanakiogopa ni nani? Ni hiyo beto, na wenyewe ndio hiyo kama nani wa Bongo wanakuambia nani hawa watoto wa Arusha bana na mijibisu yao, si unaona na msemo nani wa mibisu. Yani ilikuwa ni hatari sana kweli. Yani mtu wa A-Town kukuchana chana wewe, yani ni kazi ndogo sana yani. Yani kulikuwa kuna ubabe mwingi sana. Yani mtaa kwa mtaa, yani kila mtaa ulikuwa ni mbabe, lakini mimi mitaa yote nilikuwa sitishiwi kwa sababu mimi mwenyewe hapa nilipo ni full kung fu yani, na hilo linafahamika.
Ni mitaa ipi ambayo pengine ilikuwa inaongoza katika harakati hizo za ubabe, street zile na kadhalika?
Yani street zote tu yani ilikuwa ukifika Kijenge ni hatari, ukienda Ngarenaro ni hatari, ukienda Sanawari ni hatari, ukienda Ngarenaro kwa kina Janjaro ni hatari. Yani mitaa, yani kwa ujumla ilikuwa ni Arusha yote. Yani mitaa kwa mtaa, kambi ya fisi, yani kila kitaa kulikuwa kuna wababe wake. Ndio.
Maanake sasa hivi akili ya mtu husimama akisikia jina la Unga Limited, mtu anaingia kwa umakini sana. Hiyo ilikuwa kinara katika harakati za ubabe?
Ndio. Yani ilikuwa ni hatari na mpaka leo bado ina uhatari pia yani.
Unga Limited.
Kama unakumbuka kipindi cha juzi alitokea ile dogo moja anaitwa Dengoti, si mlimsikia?
Yeah.
Sasa sikatokea kule kule. Kwa hiyo bado kuna wenye ujinga fulani ule ambao ni wa zamani ambao sisi ndio bado tunaendelea kuupiga vita mpaka leo. Ndio, yani Arusha hivi sasa ni jumba la sanaa kama unavyoniona mimi hapa. Yani hii ni Geneva of Africa. Ndio maana unakuta hata Mama Samia analitambua hili jiji kama jiji la watalii, na ndio maana tuko na Mr. Paul Makonda tunajaribu kupambania sana hicho kwamba wageni wasibugudhiwe. Yaani harakati hiyo bado inaendelea, ndio maana Makonda mwenyewe anakuambia A-Town ni wadudu wasiokuwa na sumu. Kwa hiyo ni anajaribu kuua kile kitu, sio kwamba kama ukishaitwa mdudu ndio basi huwa hatari, kwa sababu jina la mdudu si hatari, lakini sasa ni wadudu wasiokuwa na sumu. Ndio kama unavyoona wale machalio wenye masendeo makubwa. Yaani ni sanaa hivi sasa, kwa sababu Arusha ni jiji la utalii linalotegemea Tanzania nzima yani. Kwa hiyo hata sisi wenyewe tu katika harakati hizo za kutuliza hizo fujo zote, watalii watembee kwa amani na upendo kabisa. Tunahitaji peace and love in A Town City and Geneva of Africa.
Nataka uniambie kwamba kwa kile ambacho tulikiishi Arusha zamani, Arusha sasa hivi haina wahuni.
Sasa hivi ina wauni. Yaani security hivi sasa imekuwa ngumu, yani ni kali sana. Mimi mwenyewe unavyoniona hapa ni polisi jamii bado yani. Hapa yenyewe nilipo nipo kazini katika kuangalia usalama yani.
Tueleze hapa Ras Omega, baada ya kufanikiwa katika operation ya Arusha bila beto inawezekana, bila shaka vijana wengi wakati huu mkajielekeza katika kutumia fursa ya utalii ambao uko hapa Arusha, si ndio? Iliyofanikishaje wana wa Arusha kuweza kujiingizia kipato na kubadilisha maisha yao?
Wengi wamejielewa, Lakini baadhi ya wachache ndio bado hawajajielewa na bado ndio tunazidi kuwaelewesha. Wale waliopinda tunajaribu kuwanyoosha na kwamba wanyooke, waelewe kwamba hili jiji hivi sasa sisi sote ndio tunahitajiwa tuwe walinzi. Hii kabakaba sijui kuwachukulia wazungu sijui mavitu au hiyo kitu tunaipiga vita sana yani. Ndio.
Hayo matukio huwa yanaripotiwa katika maeneo ya mitaa?
Ndio yapo.
Na mnadhibitije kama polisi jamii kuweza kuinvite na jamii katika operation kama hizo za kuleta amani kwa wageni?
Yaani operation kama hizo huwa tunasaidiana na mapolisi sana yani. Tukio likitokea tunapiga simu mara moja polisi, defender inakuja inamchukua mtu wao inampeleka. Yani tunajaribu kusaidiana sana na mapolisi. Ndio.
Sawa, ni kurudishe nyuma kidogo na kwa kuhusianisha pia na mtindo wa sasa hivi wa maisha. Kuna mtazamo wa nje ya jamii ya Arusha, watu wa mikoani, mikoa mingine huko wanaamini kwamba Arusha ina wepesi katika upatikanaji wa dawa za kulevya, matumizi ya dawa za kulevya. Hii kitu unaizungumziaje kwa kipindi hicho cha nyuma mpaka sasa hivi na maisha sasa hivi kama polisi jamii na unaishi katika jamii yako halisi?
I say kweli umenigusa kwa sababu hivi sasa kila mtaa ni walangada. Yaani madawa ya kulevya yamekuwa too much, baadhi ya vijana wengi wameathirika sana. Ni kitu ambacho kinachoniuma sana hata mimi mwenyewe kuna ngoma ambayo niliimba ambayo yenye kuhusiana na madawa ya kulevya. Ndiyo, yani kweli hivyo vitu vimekuwa too much, ni tofauti na Arusha. Arusha long time ilikuwa inasifika na cha Arusha, nadhani hilo liko wazi au vipi? Lakini sasa watoto wameachana na mambo ya cha Kokola, hivi sasa wameingia kwenye madawa ya kulevya. Kweli ni kitu ambacho kinachonisikitisha sana, yani nasikitika sana yani. Kweli hilo wimbi liko kweli.
Inatajwa kwamba hizo mishi za matumizi ya dawa za kulevya zinaguswa mpaka katika maeneo ya mashuleni. Amini kwamba vijana wanafundishana uhuni wa eneo la matumizi ya dawa za kulevya mashuleni, sekondari, wapi na kadhalika. Kuna uhatari gani kwa kizazi cha Arusha kijacho? Tuna wale ambao tunawaandaa mashuleni.
Yaani kwa kizazi kinachokuja ni hatari, kwa sababu hivi sasa hiki kitu kinauzwa kama njugu kila mtaa. Yaani the most of them mitaa mingi inauza hivi sasa. Yaani imekuwa sio siri tena. Yaani hivi sasa kila mtaa humkosi mla madawa ya kulevya. Hilo ni tatizo kubwa sana ndani ya A-Town. Yaani hilo linatupunguzia nguvu ya taifa, na waathirika wakubwa ni vijana wadogo under 18 yani. Yaani wengi wanaacha shule na wengi wako mashuleni, wengi wako mitaani. Yaani hilo wimbi ni kubwa, mimi mwenyewe na appreciate kwamba ni kubwa sana, kubwa kubwa kubwa. Ndio.
Tukielekea kumaliza maliza kabisa, Ras Omega, tufungulie hii kodi, tufungulie hii siri moja. Kwa mgeni ambaye anatoka mkoani kuja kuanza maisha Arusha, azingatie misingi ipi ya kuweza kuishi Arusha kwa amani na kufikia malengo yake, ndoto zake katika maisha yake, abezi katika misingi ipi?
Yaani kikubwa tu ni kwamba wewe fanya, yani fuata kilichokuleta. Wengi wanawini au vipi? Usije kujiunga na haya makundi, wewe fanya kilichokuleta. Kweli kweli town kuna fursa nyingi sana iwapo kama kweli utakuwa umelenga kuja kufanya kilichokuleta kweli, lakini kama utajiunga na hayo makundi hautofanikiwa katika ndoto zako. Ndio.
Sawa, mtazamaji wa East Africa TV, nimetenga siku ya leo maalum kabisa ambayo tuliitamani sana kwa ajili ya kuja kupiga story na moja kati ya malijendi katika anga za burudani katika jiji hili la Arusha. Lakini pia nilikwambia before kwamba unayasikia mengi sana kuhusiana na Arusha, kwamba Arusha kuna wahuni, Arusha hivi na vile, mnapiana story kama hizo hapo, lakini leo Ras Omega ameweza kufungua hii taswira kwamba tumetoka mbali sana mpaka tulipofikia hapa. Arusha iko salama kabisa, alafu Arusha ni utalii na hela. Mimi naitwa Msagati Julius. Ras Omega, kumaliza kabisa, neno lako la mwisho ni nini kwa Mtanzania anayekutazama sasa hivi?
Yani kwa Mtanzania ambayo anayenitizama hivi sasa, ni kwamba naomba amani na upendo, especially hivi sasa tunakwenda kwenye uchaguzi. Tunaomba amani na upendo ndani ya Tanzania, hatupendi kuona vurugu zinazotokea kama baadhi ya nchi zingine. Yani ndio kitu kikubwa ambacho nachokiomba Peace and love because I'm a Rasta man always, yani na crying about peace and love, kwa sababu nikiangalia kama Israeli, Palestina huko vita vinavyofanyika Gaza kule, huwa naumia sana. Yes, Rasta.
Nashukuru sana.
One love.
Pamoja.
Yes, sir.